Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ndugu zangu wapendwa, leo ninapenda kutoa darsa kuhusiana na kufanya istighfari, yani kuomba msamaha wa madhambi yetu na kufanya toba. Kwani kufanya istighfari na kufanya toba ni miongoni mwa vitu muhimu sana katika maisha yetu sisi waaminio. Basi kwa kuanza mada yangu hii, nitaanza kwa kuwasomeeni aya tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika sura ya 11 aya 4. Allah anasema, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Tafsiri yake na ya kwamba muombe msamaha kwa Mola wenu kisha mtubie kwake, atawafaidisheni kwa manufaa mazuri mpaka muda maalumu, na atampa kila mwenye fadhili fadhili yake, na kama mtakengeuka basi na wahofieni adhabu ya siku kubwa. Ndugu zangu, aya niliyotaja hapo juu inatukumbusha wajibu wetu wa anistaghfiru, natubieni au fanyeni istighfari, ombeni msamaha wa madhambi yenu. Allah anatukumbusha wajibu wetu wa kufanya istighfari na kufanya toba. Tufanye, tuombe msamaha wa madhambi yetu na pia tuombe toba, tutubie madhambi yetu. Kwa sababu baada ya kufanya istighfari Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu na kutughufiria makosa yetu, na pia tutapata ukaribu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, kama tunavyofahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu na akaeleza kwamba mwanadamu asili yake ni dhaifu, kama anavyosema wa khuliqal insanu dhaifa, yani mwanadamu kaumbwa kuwa dhaifu. Kwa sababu ya udhaifu huu, siku zote binadamu anakuwa dhaifu kiasi kwamba hawezi kupata ukaribu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi yake au makosa yake. Kwa sababu hiyo basi, Allah wa Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua binadamu ni dhaifu, basi na shabaha yake lazima amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah akatengeneza njia ambayo au akamfundisha mwanadamu njia ambazo zitamfanya yeye aweze kuepukana na madhaifu haya na kuweza kupata ukamilifu, na njia yenyewe ndiyo istighfari na kutubia kwa madhambi yetu, kwa madhambi. Ndugu zangu wapendwa, ili kuweza kufahamu vizuri istighfari maana yake ni, kwa sababu istighfari ni neno la Kiarabu, nitalieleza kiupana zaidi ili tuweze kufahamu. Istighfari neno la Kiarabu ambalo maana yake ni kufunika na kuhifadhi, kama wanavyosema, kama ilivyoandikwa ama kama inavyosemwa kwamba ghafara almataa, yani ameweka mali yake kwenye begi na kufunika na kuhifadhi vizuri. Hii ipo kwenye mufradati na akrabu. Hili neno yani istighfari maana yake ni kufunika. Kwa hiyo basi istighfari yani kuomba msamaha wa madhambi na maovu ina maana ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kumuomba Allah tabaraka wa Ta'ala afunike madhambi yetu na maovu yetu yote ambayo yanatuzuia kupata ukaribu wake na Allah, ya kupata ukaribu na Allah na pia kupata radhi yake.
Hii ni maana ya istighfari. Toba. At-tauba pia ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni kutubu kwa kurudi, yani kurudi. At-tauba, taba, kurudi. Taba, kurudi. Kurudi kwa nani? Ni istilahi ya maneno ambayo yanatumika katika Qur'ani kwamba wa man taba wa aslaha, mwenye kutubu, mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu na akajirekebisha vitendo vyake, basi Mwenyezi Mungu huwa anampokea. Kwa maana neno kutubu inaashiria kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kutubu kwa kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shabaha ya kupata msamaha wake na kunuia kwamba hatutarejea tena kule tulikotoka, hatutarejea tena kwenye madhambi. Maana yake tumerudi kwa Allah, kwa nini turejee tena kwenye madhambi? Ndiyo maana Allah akasema, faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Basi kwa yule mwenye kutubia baada ya dhuluma yake na kutenda wema, basi bila shaka Allah atapokea toba yake. Hakika Allah ni msamehevu mrehemevu. Ni sura ya 5 aya ya 40. Sasa nitaeleza istighfari yani kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na toba pia kupitia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuhimiza sana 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 kufanya istighfari na kutubia madhambi yetu. Kwenye hadithi mashuhuri iliyosimuliwa na Hadhrati Abu Musa radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, Allah ameniteremshia wahai kuhusiana kutoa amana mbili, kwa umati wangu, nazo amana hizo ndio hizi zifuatazo. Allah amesema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, kwamba Allah hatawaadhibu kamwe mangali upo kati yao. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Allah hatawaadhibu kamwe mangali wanafanya istighfari. Anaendelea kusema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nilipowaachia nikawaachia istighfari hadi siku ya Kiyama. Hadithi hii iko wazi kabisa kwamba hii hadithi kwanza ipo kwenye Jami Tirmidhi, kitabu Tafsirul Qur'ani, tafsiri Suratul Anfal. Hadithi hii iko wazi kabisa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuachia istighfari mpaka siku ya Kiyama, ambayo kama tutadumu nayo basi Allah subhanahu wa ta'ala na atatusamehe makosa yetu na pia kutukinga mbali na maasi na kadhalika. Na pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kuhusiana na umuhimu wa kufanya toba na akatuhimiza tufanye toba Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye hadithi mashuhuri iliyosimuliwa na Hadhrat Anas bin Malik al-Ansari ambaye alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi zaidi kwa toba ya mtumishi wake kuliko furaha ya mtu apataye ngamia wake aliyekuwa amepotea katika pori. Katika riwaya nyingine, Mungu anafurahia sana mno toba ya mtumishi wake kuliko mmoja wenu aliyekuwa amepanda ngamia wake katika msitu. Mara ngamia huyo akamtoroka, na juu yake kulikuwa chakula chake na maji yake. Na aliposhindwa akimtafuta, akaja katika mti na kukaa akiwa amekata tamaa ya kumpata tena ngamia wake. Alipokuwa katika hali hii ya huzuni, mara akaona ngamia wake amesimama karibu yake, naye akamshika lijamu yake. Kisha kwa wingi sana wa furaha akatamka maneno haya: E Mola wangu, umtumishi wangu, nami ni Mola wako. Hadithi hii iko wazi kabisa, inatuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia Allah anakuwa anampenda sana, anafurahi sana toba ya mtumishi yule anayetubia madhambi yake, yule mtu anayerudi kwa Mola wake na kushikamana na Mola wake. Hadithi hii yapatikana kwenye Bukhari, kitabu Dawat Babu Tauba. Ndugu zangu wapendwa, sasa nitaingia kueleza kuhusiana na istighfari na tauba sawa na mafundisho na ndondoo za Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, imamu wa zama hizi. Yeye kaja kutufundisha na kutuelezea maana ya istighfari na hekima zake. Hadhrati Masihi Maud alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba istighfari imarishayo mizizi ya imani imetumika ndani ya Qur'an tukufu kwa maana mbili tu. Ya kwanza ni hii kwamba baada ya kuimarisha moyoni mapenzi ya Allah mtukufu, yani kuzuia kuibuka zambi zinazochemka faraghani kwa kushikamana na Mwenyezi Mungu huyu kupitia kumuomba msaada kwa kuambatana naye, basi istighfari hii ya watu wale walio na ukaribu sana na Mungu, ambao hufahamu kwamba kutengana na Mungu hata kwa muda wa kupepesa macho ni sababu ya maangamio. Yaani hawafanyi istighfari kwa sababu ya kufanya dhambi au maovu, bali wanafanya istighfari ili Mungu awaweke ndani ya mapenzi yake. Mfano wao, ni hali maneno yangu sasa. Mfano wa yule mtu anayefanya istighfari, yani wale watu wema, ni kama mfano wa samaki ambaye kutengana kwake na maji ni sawa na kifo. Ndivyo hivyo sifa za watu wema. Anapokuwa akajitenga na istighfari, kaachana na tauba, mtu huyo anakuwa ana imani kwamba ataangamia. Na aina ya pili ya istighfari, Hadhrati Masihi Maud alayhi salatu wasalam anasema istighfari ya pili ni ile kumkimbilia Mwenyezi Mungu baada ya kuachana na madhambi na kujaribu kwamba kama vile mti unavyoshikamana na ardhi, vivyo hivyo moyo uwe mfungwa wa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata ukuaji na ustawi mtakatifu, upate kuokoka na ukame wa dhambi na mwanguko. Huzuri anasema na aina hizi zote mbili zinaitwa istighfari. Anaendelea kusema, kwani neno ghafara ambamo neno istighfari limechipuka lina maana ya kufunika na kufukia. Ndiyo kusema kwamba maana hasa ya istighfari ni kwamba Mungu afunike madhambi ya mtu yule anayesimama imara ndani ya mapenzi yake Allah, na asiache wazi mizizi ya wanadamu, bali Mungu aiweke ndani ya shuka ya uungu na kupitia sehemu na kuipatia sehemu ya utakatifu wake. Hadhrati Masihi Maud alayhi salatu wasalam anasema, au kama mzizi wowote ukiwa wazi kwa sababu ya kutenda dhambi, basi Allah afunike tena na kuokoa na athari mbaya za kuwa kwake wazi. Anaendelea kutueleza Masihu Zamani, anasema hivyo basi, kwa kuwa Allah ndiyo chimbuko la baraka na nuru yake iko tayari kila wakati kuondoa kila aina ya kiza, basi hii ndiyo njia iliyonyooka kwa ajili ya kuyapata maisha matakatifu. Kwa kuiogopa hali hiyo, yani ya udhaifu yenye kutisha, basi tunyoshe mikono yetu yote miwili kuelekea kwenye chemchem hiyo ya kutakatisha, ili chemchem hiyo ibubujikie upande wetu kwa nguvu sana na kuondoa uchafu wote kwa mkupuo. Sirajuddin Isai Ke Chari Sawalo ka Jawab Rohan Khazain, jalada la 12 ukurasa wa 30 wa 346 hadi 47. Hadhrati Masihi Maud alayhi salatu wasalam anaendelea kubainisha akisema, waombapo nguvu kutoka kwa Allah, yani wakifanya istighfari, basi udhaifu wao huweza kuondoka kutokana na msaada wa Roho Mtakatifu, nao huweza kuepuka kutenda madhambi kama vile manabii na mitume wa Mungu waepukavyo.
Na kama kuna watu ambao wameshakuwa wenye dhambi, basi istighfari huwafaidisha hivi kwamba huokolewa na matokeo mabaya ya dhambi, yaani huepushwa na adhabu, kwa sababu inapokuja nuru ya Allah giza haliwezi kubakia. Na kwa wahalifu wasioomba istighfari, yani hawaombi nguvu kutoka kwa Allah, wao huendelea kupata adhabu ya makosa yao. Kashti Nuh, Ruhani Khazain, jalada la 19 ukurasa wa 34. Ndugu zangu wapendwa, kuna watu wanaofahamu dhambi na wasioifahamu. Sasa tuangalie Masihi anasemaje. Anasema hivi, Hadhrati Masihi Maud alayhi salatu wassalamu, Imamu Zamani, anasema wako baadhi ya watu wanaoifahamu dhambi na wako wengine ambao hawana habari kabisa na dhambi. Ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akalazimisha kuomba istighfari kwa kudumu. Ndiyo maana Allah akatulazimisha kuomba istighfari kwa kudumu, kwamba mwanadamu kwa ajili ya kila dhambi, iwe ya dhahiri au iliyofichika, awe anaifahamu au la, adumu kuomba istighfari kwa kila dhambi ihusikanayo na mikono yake, miguu, ulimi, pua, sikio, jicho na dhambi za kila aina. Anasema siku hizi yapaswa kuomba dua hii ya Adam alayhi salatu wassalam, Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kuturehemu, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye hasara. Anaendelea kusema Masihu Zaman alayhi salatu wassalam, dua hii imeshakubaliwa tangu mwanzo. Msiishi maisha ya mghafiliko. Yule mtu asiyeishi maisha ya mghafiliko haitarajiwi aslani kuwa atakumbwa na mabalaa makubwa. Balaa lolote haliji bila ya idhni ya Allah, kama vile mimi nilivyofunuliwa dua hii. Rabbi kullu shay'in khadimuka rabbi fahfadhni wansurni warhamni. Rabbi, e Mola wangu, kullu shay'in khadimuka, kila kitu ni mtumishi wako. Rabbi, e Mola wangu, fahfadhni, ni hifadhi, wansurni, na unisaidie, warhamni, na unirehemu. Hii inapatikana kwenye Malfudhati jalada la pili ukurasa wa 577, chapa mpya kabisa hii. Ndugu zangu wapendwa, hiyo ni istighfari. Sasa tuangalie Masihi anaelezaje kuhusiana na toba. Hadhrati Masihi Maud alayhi salatu wasalam anasema maana ya toba, anasema hivi, toba maana yake ni kwamba mtu aachane na dhambi na kufunga nia thabiti kwamba baada ya hapo hata kama atatupwa ndani ya moto hata thubutu tena kufanya dhambi aina hiyo. Pindi mtu anapomrudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu na kwa nia safi, basi kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, huisamehe dhambi ya mtu huyo, kwani kupokea toba na kumuokoa mtenda dhambi na mangamio ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chashmae Maarifat, Ruhani Khazaini, jalada la 23 ukurasa wa 189. Huzuru alayhi salatu wassalam anaendelea kutuambia, kumbukeni ummati huu umepewa vitu viwili. Kimoja ni kwa ajili ya kujipatia nguvu na cha pili ni kwa ajili ya kudhihirisha kwa vitendo nguvu hiyo iliyopatikana. Anasema kwa ajili ya kujipatia nguvu ni istighfari, ambayo istighfari kwa maneno mengine huitwa kumuomba msaada au ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema masufi wameandika kwamba kama vile kwa kuinua na kuizungusha nyundo, kwa vile kwa kuinua na kuizungusha nyundo ile nzito ile, inakuwa ni mazoezi, yani inakuwa ni mazoezi ya kuongeza nguvu za mwili. Anasema hali kadhalika istighfari ndiyo nyundo ya mazoezi ya kiroho, kwani Kwayo roho inapata nguvu na moyoni mnazalika uimara ambayo ndiyo toba. Malfudhati chapa mpya, jalada la kwanza, ukurasa wa 348 hadi 49. Ndugu zangu wapendwa, sasa nitawaelezeni njia tatu au masharti matatu kwa ajili ya kupata toba ya kweli au kutubia madhambi. Masihi Maud alayhi salatu wasalamu ameeleza njia tatu au masharti matatu ya kupata toba. Mtu kama atazingatia haya masharti matatu ya kupata toba, basi Allah atamuokoa. Hadrati Masihi Maud alayhi salatu wasalamu anasema inatakiwa ifahamike kuwa kuna masharti matatu kwa ajili ya toba. Bila kutimiza masharti haya, toba ya kweli haiwezi kupatikana. Anasema sharti la kwanza la toba ni kujiepusha kabisa na mawazo yote yanayosababisha matamanio mabaya kuibuka, kwani mawazo yanashawishi mkubwa sana. Anasema mawazo yana ushawishi mkubwa sana. Hii ni kwa sababu kila kitendo hutokea baada ya kuitafakari, baada ya mawazo kwanza. Kwa hiyo basi, sharti la awali la kupata toba ya kweli ni kwamba mawazo yote mabaya yatupiliwe mbali. Anasema kwa mfano, kama mtu alifanya tendo la zinaa na mwanamke fulani, baadaye akataka kutubu, basi jambo la kwanza amchukulie huyo mwanamke kuwa ni mbaya sana, asiyekuwa na thamani yoyote. Anasema nimewahi kusoma kwamba baadhi ya masufi walifikia mbali sana kwamba walimuona mtu kama sokwe au kama nguruwe. Kwa hiyo basi, sharti la kwanza la toba ni kutupilia mbali yale mawazo yote yanayosababisha kuibuka kwa matamanio machafu. Sharti la pili ni fupi tu, anasema sharti la pili la toba ndio hili kwamba kila mmoja, anasema kila mmoja kabla ya kutenda uovu akili huwa inamshawishi kwamba usitende, lakini kwa bahati mbaya mtu huacha kutia akili yake. Anasema kwa hiyo basi mtu muovu anatakiwa, sharti la pili, anatakiwa ajutie juu ya dhambi. Sharti la pili ni kujutia juu ya dhambi, yani uzijutie dhambi zako ulizozitenda. Na pia utafakari kwamba furaha inayopatikana kutokana na vitendo viovu ni ya muda tu, si ya kuendelea. Pindi mtu baada ya kujitoa kutoka kwenye uchafu anatakiwa awe mwenye kujutia. Yani sharti la pili ni kujutia, na sharti la tatu ni hili kwamba anasema sharti la tatu, yani sharti la tatu la toba, anasema ni kunuia kwa dhati kwamba hatarudia tena au hatarudi tena kwenye madhambi hayo. Kama mtu anasema kama mtu atazingatia haya, Mwenyezi Mungu atamjalia nguvu ya toba ya kweli na ataokolewa kutokana na madhambi yake yote ambayo yamekuwa yakimsumbua, na badala yake huluka nzuri na vitendo vizuri vitachukua nafasi katika maisha yake. Malfudhati jalada la kwanza ukurasa wa 138 hadi 140. Hadrat Masih Maud, sasa nitaeleza baraka zinazopatikana kwa kufanya istighfari na toba. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ni mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, katuhimiza kwamba au katuambia kwamba kufanya istighfari na toba kuna baraka nyingi. Basi hizo baraka nitazieleza kabla sijamaliza hotuba yangu. Nitaeleza hizi faida za kufanya istighfari na toba. Faida ya kwanza ni kwamba istighfari na toba huzuia mabalaa, huzuia adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, watu wa Nabii Yunus. Watu wa Nabii Yunus alayhi salatu wassalam walikuwa ni wakazi wa mji maarufu ulioitwa Ninawi. Yunus alitumwa kwao.
Yunusi alitumwa kwao ili kuwaonya, lakini walimkataa na kukadhibisha ujumbe wake. Allah mtukufu akamwahidi kuwa atawaadhibu katika muda wa siku 40. Basi Nabii Yunus alayhi salatu wasalam akautoka mji ule ili adhabu isimpate. Lakini wale watu wa Ninawi walipoona alama za adhabu wakafanya toba kwa haraka sana. Kama ilivyo desturi ya Allah, hawaadhibu watu wanaotubu na kuomba msamaha. Basi aliwaokoa, aliwasamehe hawa watu hawa, na pia aliwaokoa na adhabu yake, na pia akawaneemesha kama anavyosema kwenye Qur'an tukufu, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qaumu Yunus lamma amanu kashafna anhum adhabal khizyi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hin. Basi mbona haukuwako mji ulioamini na imani yake ikawafaa isipokuwa watu wa Yunus? Walipoamini tuliwaondolea adhabu ifedheheshayo katika maisha ya dunia na tukawafaidisha kwa muda. Kwa hiyo basi, huu ndo mfano ambao tunaona kwamba Allah kupitia istighfari na toba Mungu huwasamehe watu wake na kuondoa balaa. Basi kama sisi waaminio wafuasi wa Masihi Maud alayhi salatu wasalam, inatakiwa tudumu kufanya istighfari na kutubia kwa Mola wetu, huenda atatuokoa na janga hili ambalo limetuzunguka siku hizi, janga la corona. Faida nyingine ambayo nitaieleza ya istighfari ni hii kwamba istighfari na toba huleta mali, utajiri, watoto na maisha safi. Kama mtu kweli anataka aepukane na maisha machafu, kisha Mwenyezi Mungu amneemeshe kwa mali. Kama mtu ni mjane, kama mtu ni wale mgumba, hana watoto, ni masikini, au kama kuna majanga yametokea kwamba hakuna mvua, basi istighfari pekee ndiyo huleta baraka zote hizi. Nitatoa mfano kutoka ndani ya Qur'an tukufu. Qur'an tukufu imetueleza kwamba istighfari na toba huleta mali. Yani kama mtu alikuwa masikini, basi Allah humtajirisha mtu huyo. Sikilizeni, Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم la tarjuna lillahi waqara. Na nikawaambia ombeni msamaha kwa Mola wenu. Nabii Nuhu, Allah ametutunzia kisa kizuri sana cha Nabii Nuhu. Nabii Nuhu alipotumwa kwa watu wake, Qur'ani inatuambia kwamba alifanya mahubiri kwa wingi sana. Wa inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na mimi nimewaita kaumu yangu usiku na mchana, nimefanya mahubiri usiku na mchana. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikamwambia sasa nyinyi ombeni msamaha wa madhambi yenu kwa Mola wenu, kwani yeye innahu kana ghaffara, kwani yeye ni msamehevu sana. Faida ya istighfari, Nabii Nuhu anatuambia kwamba nyinyi mkifanya toba, cha kwanza anasema yursili samaa alaikum midrara. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu atawateremsheni mvua nyingi sana. Kama nyinyi mnasumbuka na mvua, kuna kiangazi, msimu wa mvua ushafika, lakini mvua hainyeshi. Anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara, kwamba nikawaambia fanyeni istighfari kwa Mola wenu, Yeye ni msamehevu. Akishakuwasamehe atawaleteni mvua, mtalima, mtapata mazao. Faida ya kwanza hii ni faida ya kwanza ya istighfar. Anasema wayumdidukum bi amwalin, kisha Mwenyezi Mungu atawasaidieni kwa mali nyingi sana. Kama wewe ulikuwa ni masikini, basi anza kufanya istighfari, Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa mali. Wabanina, na kama wewe ulikuwa huna watoto, Allah atakupa watoto wengi kwa kupitia istighfari. Wayaj'al lakum jannatin, na atawafanyeni pepo, na atawapeni pepo. Kwa kufanya istighfari, Mwenyezi Mungu atafanya maisha yako ya dunia kuwa kama pepo, kama anavyosema man khafa maqama rabbih jannatan, mwenye kuogopa makamu ya Allah atapata pepo mbili. Pepo zipi? Pepo hapa hapa duniani na kesho akhera utaipata, kama anavyosema tunavyoomba siku zote, rabbana atina fid dunya hasana, Mola wetu tupe kheri katika dunia, wa fil akhirati hasana, na tupe kheri katika akhira, wa kina adhaban nari, na tuokoe na moto. Kwa hiyo istighfari itakufanya wewe Mwenyezi Mungu akupatie pepo hapa hapa duniani. Wayaj'al lakum manhara, na atakujalieni mito. Malakum la tarjuna lillahi waqara, mbona nyie hamtaki heshima kutoka kwa Mola wenu? Kwa hiyo hizi ndiyo baraka na faida za istighfari ambazo hapa Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea. Kabla sijamaliza, wa ndugu zangu wapendwa, nitatoa pia hadithi za ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo katueleza pia kuhusiana na nini faida za istighfari na toba. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi moja iliyosimuliwa na Hadhrat Abbas radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule mtu anayeshikamana na istighfari, Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya kutoka kwenye kila dhiki na humtengenezea njia ya faraja toka kwenye kila shida, na humpatia riski nyingi, katika njia zile ambazo hata hawezi kuzidhania. Hii yapatikana kwenye Sunan Abu Daud, Kitabul Witr, babu fil istighfari. Nitaishia hapa. Mwenyezi Mungu atuwezeshe atupe nguvu ya kuweza kufanya istighfari na tudumu kumwelekea yeye ili tupate baraka zote ambazo zimeambatana na istighfari. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.